Katika kaguzi zetu tulipita katika maeneo mbalimbali yanayojihusisha na biashara ya vipodozi, tukakagua na kuvitoa sokoni. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda afya ya jamii. Vipodozi hivi kwa ujumla wake vina uzito wa takribani tani 1 na vina thamani ya shilingi milioni 70. Tumetoa onyo kwa wajasiriamali wanaofanya biashara hizi, lakini athari ni kubwa, hasa ukilinganisha kwamba vina viambato vya sumu ambavyo vimepigwa marufuku. Athari zenyewe zinaweza kuathiri figo, moyo, ngozi, lakini pia kansa ya ngozi. Kwa mfano madini kama wanasema ya zebaki yana tabia ya kupita mpaka kwenye ngozi na kuingia katika mishipa ya fahamu. Kwa hiyo inaleta athari, lakini pia kwa mama wajawazito ili pia ni tatizo. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa jamii na Watanzania kwa ujumla kwamba tusitumie vipodozi hivi na pia tutoe taarifa kwenye taasisi husika na vyombo vya serikali pindi tunapoona uuzwaji wa vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku. Lakini ili kujua vipodozi vimepigwa marufuku vinajulikanaje? Kwanza tunapokuwa tunafanya kaguzi katika maeneo yetu, huwa tunawapa vipeperushi wafanya biashara kwamba wavisome vipodozi ambavyo haviruhusiwi kutumika. Lakini pia tovuti ya TBS www.tbs.go.tz imeanika vipodozi hivi ambavyo vimepigwa marufuku. Lakini pia tunawashauri wanapokuwa na maswali wasisite kuuliza au kufika katika ofisi zetu zilizoko katika eneo ambalo nimetaja Ngorongoro, ghorofa nambari 6. Changamoto iliyopo ni kwamba kuna wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu ambao wanaingiza bidhaa hizi kwa kupitia njia za magendo, kwa sababu kwanza haziruhusiwi, kwa hiyo automatically haziwezi kupita katika mipaka ambayo iko rasmi. Hiyo ni changamoto, lakini tunazidi kutoa wito kama nilivyozungumza mwanzo kwamba wananchi wapende kutoa taarifa pindi wanapoona kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinachofanyika katika jamii, na sisi kama taasisi au upande wa vyombo vingine vya serikali vitasaidia na tutakomesha tatizo hili. Natoa wito zaidi kwamba ukaguzi wa bidhaa unaanzia ndani. Yaani sisi wenyewe baba mama pale nyumbani unatakiwa uangalie vipodozi vinavyotumika na watu wa familia yako. Ukishaanza kukomesha kuanzia pale, nafikiri ili wimbi litaendelea mpaka itafika katika nchi nzima.